M-Mama.
Moja maarufu katika sekta ya afya ambalo Tanzania tumepata sifa duniani kote, linalohusu sayansi na ubunifu, ni ule mpango wa M-Mama. Mpango ule una nia na unatekeleza kunusuru maisha ya mama wakati wa kujifungua. Ni mpango kabambe, umepata sifa duniani kote, na sasa mashirika mbalimbali ya kimataifa wanakwenda kutekeleza mradi huu katika nchi mbalimbali, lakini Tanzania tumeanza na umechangia kiasi kikubwa kwenye kuokoa maisha ya mama na mtoto.
M-Mama ni mfumo wa kidijitali kwa ajili ya kutoa huduma za usafiri wa dharura kwa mama mjamzito au aliyejifungua au mwenye mtoto mchanga kwenda kituo cha afya kilicho karibu kupata huduma kulingana na uhitaji.
Na mfumo huu tumeweza kushirikiana na Vodafone na tunafanya pia kazi kwa karibu na Wizara pia ya Afya na wadau wengine wa maendeleo, na ni mfumo ambao umeweza kuleta mageuzi makubwa sana haswa katika suala zima la usafirishaji wa dharura wa wajawazito, lakini vile vile watoto wachanga, na ndio maana ukaitwa M-Mama. Ni mfumo wa kielektroniki na tunampongeza Mheshimiwa Rais make aliona umuhimu, alituelekeza, na Aprili 6 mwaka jana mfumo huu uliweza kuzinduliwa na ulianza kwa ngazi ya majaribio na tayari ulianza katika wilaya mbalimbali ikiwemo wilaya ya Sengerema, lakini pia tuliuanza kimajaribio katika mkoa wa Shinyanga, na tumeweza kuona ni namna gani wanawake wajawazito na watoto 12,000 wameweza kuhudumiwa, hali ambayo imeweza kutusaidia sana sana kupunguza vifo vya kina mama ambavyo vinatokana na ukosefu au kuchelewa kuweza kupata usafiri mapema kwa wakati, usafiri wa dharura na huduma kwa haraka zaidi. Na mpaka sasa kupitia huduma hii ya mfumo wa M-Mama inapatikana katika mikoa saba: mkoa wa Shinyanga, mkoa wa Singida, inapatikana katika mkoa wa Dodoma, mkoa wa Manyara, Tanga, Morogoro, lakini vile vile Lindi kwa upande wa Tanzania bara, na pia inapatikana Unguja pamoja na Pemba. Kwa hiyo unakuwa ni mikoa kwa idadi hiyo ambayo nimeeleza hapo awali. Lakini lengo letu ni kuhakikisha kwamba ndani ya mwaka huu tuweze kukamilisha katika mikoa yote nchi nzima.
Kwa maelezo zaidi, wasiliana na Ofisi ya Rais TAMISEMI, kituo cha huduma kwa wananchi.